Serikali ya Tanzania kwa kutuletea mradi huu wa DMDP katika manispaa ya Temeke. Ukweli umekuwa ni mradi wa mafanikio sana na umesaidia sana wananchi. Katika manispaa ya Temeke kupitia mradi huu tumepata jumla ya kilomita 96 za lami, zingine zikiwa na zege. Unaweza ukaona ni kiwango kikubwa sana hicho. Na tuna masoko 6 ambayo yamejengwa, matano tayari yamekamilika na moja ambalo bado ndio lile tulilopita kule Mbagala Zakhem, ambao tunategemea ifikapo mwishoni mwa mwezi wa pili na lenyewe litakuwa tayari. Tuna jumla ya vituo vitatu vya mabasi, viwili vimekamilika, cha Kijichi na Mbagala Kuu, kimoja na chenye kitakamilika mwezi huu wa pili ambacho kiko maeneo ya Buza. Vile vile katika mradi huu tuna kilomita 15 za mifereji stand alone, ile mifereji ambayo inapita kwa wananchi kuwapunguzia adha ya mafuriko. Vile vile tumejenga detention pond moja iko maeneo ya Chang'ombe pale, ambayo kwa wenyeji wa huku mvua zilivyokuwa zikinyesha shule kama ya Kibasila walikuwa hawawezi kuingia madarasani, lakini tokea tangu tujenge hiyo kitu inakusanya maji pale afu inayatoa kwa utaratibu kuyapeleka baharini. Pia tumejenga kiwanja cha mpira kiko Makangalawe ambako kiko meant kwa wananchi wa kule kufanya mazoezi kwenye kiwanja hicho. Alafu tumejenga kituo cha afya kimoja ambacho tumepita kule Buza. Na katika harakati za kuweka jiji safi tumenunua magari 20 chini ya mradi huu na makonteina 65 skip pad, ambapo ndio watu wanaweka takataka zao, afu na haya magari yanakuja kupiki hizo containers na kupeleka Pugu Kinyamwezi. Kwa ufupi tulikuwa na miradi yenye thamani ya bilioni 213 kati ya vyote hivyo nilivyotamka, na tumeshafanya disbursement, malipo ya bilioni 197. Niseme huu mradi umekuwa ni wa mafanikio, umejaribu kuongeza mobility na accessibility. Sehemu ambazo zilikuwa hazifikiki saa hizi zinafikika. Na mimi ni wasii tu wananchi kwamba hii miradi ni ya kwao, hii miradi ni ya kwetu wananchi, imeletwa na serikali iweze kutusaidia sisi wananchi kiuchumi na kijamii. Hivyo ni jukumu letu sisi wananchi wa manispaa ya Temeke na Watanzania kwa ujumla kuilinda na kutoa taarifa pale ambapo tunaona hujuma zinafanyika.